Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa hichi kituo, hamjambo. Karibu kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Je, unanitazama kutoka wapi hii leo Jumatatu ya tarehe 27 Aprili mwaka 2026? Niambie kama uko Kenya, niambie kaunti kama uko nje ya Kenya. Vile vile ingekuwa bora kabisa uweze kuniambia taifa mahala ambapo unachuma riziki. Mpenzi mtazamaji, kuna kitu ambacho kimeweza kuniuma hapa na nikaona ni heri niweze kukileta kwenyu nyinyi mashabiki tukizungumze. Serikali inaonekana imeumwa, yani imekasirishwa baada ya mkutano wa Edwin Sifuna, Babu Owino, James Orengo, Caleb Amisi, Godfrey Osotsi, Anthony Kibagendi na Richard Momoima Onyonka wa Linda Mwananchi ambao uliweza kufanyika Kisumu County, mahala ambapo umati mkubwa ulijitokeza kuwalaki Sifuna, kuwasindikiza kutoka Kisumu, kutoka Kondele mpaka mahala ambapo walikuwa wanaandaa mkutano. The only person who could have attracted such crowd ni Raila Odinga. Now that one inaonekana kwamba imeweza kukaa transferred kutoka kwa Raila Odinga kuelekea kwa kina Babu Owino, kwa kina Orengo, na kitu hichi kimeuma serikali. Sasa serikali inasema kwamba wale ambao walijitokeza kusindikiza akina Babu Owino, akina Sifuna walienda tu kwa sababu ya mziki, kwenda kuwekewa mziki, kudance barabarani. Namba 2, serikali imeanza kusema kwamba hata zile video ambazo zilikuwa zinatoka Kisumu zikionyesha watu wengi ambao waliweza kulaki Sifuna, Babu Owino, eti kwamba zile video ni AI. Video kama hizi ambazo unaona hapo, serikali inasema kwamba ni AI. Wanaeleza kwamba Sifuna, Babu Owino, they cannot attract such crowd in Kisumu. I'm telling you the truth, this government is in denial. Hawajaamini na hawawezi wakaamini. Na hivi ndivyo 2027 watashindwa uchaguzi, alafu waanze kusema kwamba oh, wameibiwa kura, oh, haiwezekani upinzani ukapata kura kutoka Kisumu. Sasa kuna huyu seneta wa kaunti ya Nandi ambaye ni rafiki wa karibu sana na Rais William Ruto. Naona uweza kuangalia hapo jinsi ambavyo amesema. The pictures, anaitwa Senator Kiprotich Arap Cherargei Samson, senator wa Nandi, anaeleza kwamba the pictures you see Linda Mwananchi team sharing about Kisumu rally is artificially intelligence generated photos AI. Kisumu is a two-term zone. Only the AI photos shared by Linda Mwananchi team will not translate to votes. The few who came to see Linda Mwananchi team is the case of a hyena and a sheep in a market day. They were there for a funny day. Oburu Odinga is undisputed Luo kingpin. Lakini sometimes mimi naona viongozi wengine ni kama ng'ombe au nini. Unaona anazungumza mambo mawili tofauti kwenye hili chapisho lake. Anasema kwamba watu hawawezi wakajitokeza Kisumu kuweza kumlaki Sifuna, Babu Owino. Na namba 2 anasema kwamba picha na video ambazo ziliweza kutolewa Kisumu ni za AI. Namba 3 wanasema kwamba Kisumu ni two term zone. Ulisikia wapi? Wananchi sasa hivi, hata wananchi wa Rift Valley hawawezi wakasema kwamba Rift Valley ni ngome ya William Ruto. Hamwezi mkaingia madarakani mnaacha kuwafanyia wananchi kazi, alafu you are now here claiming that Kisumu is a two-term zone. From where?
Viongozi ambao wako madarakani wameacha kuwafanyia wananchi kazi, wameenda pale kukula na kukunywa na kulisha familia zao. Alafu huyu seneta vile vile anaendelea kusema kwamba eti wachache waliojitokeza hawawezi wakapiga kura, au eti umati huu ambao uliweza kujitokeza hawawezi wakapiga kura. Na vile vile wanaeleza kwamba wale wachache ambao waliweza kujitokeza eti ni kana kwamba walienda kupiga mziki peke yake. Ndio nakwambia kwamba hii serikali ipo in denial, hawajaweza kuamini kwamba ground imebadilika. Wait until Linda Mwananchi waende eneo la Kericho, waende Bomet, wananchi wengi sana waweze kujitokeza, alafu tena waanze kusema kwamba ni AI generated photos. Sasa unataka kuniambia kwamba video kama hii ni AI?
Ati Kisumu nini? Ati Kisumu nini? Wacha nione mikono juu, mikono juu, wote, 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 wote. Safi kabisa, tunaingia sasa na party leader wetu mpendwa. Party leader, Senior Counsel, His Excellency James Aggrey Bob Orengo.
Sasa mtazamaji wangu, ni jambo la kuchekesha na kuona hofu na hali ya kukataa ukweli kutoka kwa serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto na washirika wake baada ya vuguvugu la Linda Mwananchi likiongozwa naye Edwin Sifuna, Babu Owino, James Orengo kutua Kisumu. Sasa madai ya kwamba umati mkubwa ulioshuhudiwa katika mkutano wa Sifuna eneo la Kisumu eti kwamba zile picha na video zimeweza kuundwa kutumia akili mnemba. Akili mnemba ni AI. Ni jambo la kuonyesha kwamba serikali imekataa kabisa kukubali ukweli. Ni kana kwamba 2024, yani inaashiria vile vile ama inanikumbusha vile vile kwamba 2024 serikali ilipoteza mwelekeo, wananchi wakaandamana wakitaka ushuru uweze kupunguzwa, wakitaka kitu ambacho kinaitwa matumizi mabaya ya hela yaweze kupungua, maringo ya viongozi yaweze kupungua. Alafu nikaona viongozi wa serikali kama vile William Ruto wakaanza kusema kwamba Gachagua ndiye aliweza kuthamini ama alisponsor yale maandamano. Kidogo kidogo yale maandamano makubwa ya Gen Z ambayo yaliweza kuandaliwa Kenya, serikali ikaanza kupiga mdomo huu eti wale watu ambao waliweza kuandamana walikuwa wamelipwa na Ford Foundation. The government is in denial, hawataki kukubali ukweli. Na mimi naona wasipokubali mapema ukweli wa mambo wanapoteza uchaguzi 2027, alafu anza kutuambia kwamba huu wameibiwa kura. Sasa wazo la kwamba wakaazi wa kaunti ya Kisumu walijitokeza tu kwa ajili ya burudani au kama kundi lisilo na msimamo ni tusi kwa akili za watu wa ukanda wa Ziwa. Kama hujaweza kuelewa hii statement vizuri, Cherargei ameweza kutusi the good people of Luo Nyanza. And by the way, watu wa Luo Nyanza Kisumu mliweza kuonyesha jambo zuri kabisa. Mlikataa kutumika na viongozi kuharibu mikutano ya viongozi wengine. Nyinyi ni watu wazuri, Mwenyezi Mungu awabariki. Sasa jambo la Cherargei kusema kwamba watu wa Kisumu ni wapenda burudani Ni wapenda ama ni watu ambao wasiokuwa na msimamo, wamekataa kukua upande wa two term, ni kana kwamba wameweza kuwatusi na kuwadhalilisha watu wa Kisumu, na vile vile ni wazi na ni ishara ya kwamba serikali ipo na hofu. Huwezi kuigiza, hauwezi ukasema kwamba ule umati mkubwa ambao uliweza kujitokeza eti kwamba walikuwa wanapenda burudani. Sasa mimi kama mchambuzi wa siasa na mfuatilizi wa taarifa za kisiasa katika taifa letu la Kenya, ninaweza nikakwambia ni kwa nini serikali iliweza kumsacrifice mtu mwenye anaitwa Samson Cherargei aweza kuwaambia wananchi kwamba zile picha na zile video kutoka upande wa Kisumu ni za AI, akili mnemba. Ninakuomba upige subscription, like video, subscribe, tusonge mbele. Number one, mimi ninaona serikali inafanya kitu ambacho kinaitwa political damage control. Wanataka kujilinda kisiasa. Kwa nini wanataka kufanya kitu ambacho kinaitwa political damage control? Wakati mkutano wa kisiasa kama ule wa Edwin Sifuna ambao uliweza kuandaliwa Kisumu ulionekana umevutia watu wengi. Aha, watu wakubwa wenye nguvu, serikali itaweza kusema kwamba ile situation ambayo ilikuwa Kisumu ilikuwa ni AI ili kuwafanya wafuasi wao wasiamini kwamba serikali imepoteza mwelekeo na inapoteza ground. So they are now here claiming that those photos from Kisumu, they were AI ili kufanya wafuasi wao wasiamini kwamba serikali imepoteza mwelekeo. Unajua kuna wale ambao jana walipoona kwamba Sifuna, Babu Owino walivutia umati mkubwa upande wa Kisumu, wengine hata walitoka kwa serikali, waliacha kusupport serikali wakaingia upande wa Sifuna. So what they are now doing is to damage control, yani kuwaambia wafuasi wao, ule mkutano wa Sifuna upande wa Kisumu ulikuwa ni AI, kwa hivyo msiwe na shaka nao, ili kupunguza uzito wake au kupunguza ushawishi wa Sifuna kwa ground kwamba yeye si mtu ambaye anaweza kavutia umati mkubwa wa wananchi. Unajua, niliona seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot akitusi Sifuna kwamba yeye ni ng'ombe, eti kwa sababu ana challenge William Ruto. Anyway, wachana na yeye. Sasa kwa hivyo they want to do what we call damage control, kwa sababu Kisumu sasa inaonekana imekwisha enda one term. Sasa wanataka kuambia watu wa Nyanza kwamba msiwe na shaka na ule mkutano wa Sifuna. Those photos were of AI, artificial generated. Sasa tunaamini nani? Kwa sababu Sam Atandi yeye alikuwa ametuambia kwamba amesikia Sifuna wanataka kumobilize wanafunzi wa shule. Sasa tena sasa hivi unataka kutuambia eti kwamba zile picha ni za AI. Tuamini nani? Namba 2, mimi ninaona kwamba ni mkakati wa serikali kutaka kuchanganya watu. Watu wakichanganyikiwa na kushindwa kujua ukweli wanapoteza imani na kila kitu, na hali hiyo inaweza kuwafaidi walio madarakani. Wanataka kuchanganya wananchi kwamba ule mrengo wa Sifuna hawana wafuasi, eti kwamba wanategemea picha za AI, kumaanisha kipindi ambapo serikali inatuambia kwamba zile picha ni za AI, hata wao basi serikali yenyewe zile picha ambazo rais huwa anatundika kwenye mitandao yake basi ni za AI. Haiwezi ikawa kwamba rais yeye akivutia umati mkubwa wanaanza kujisifu kwamba bado ground inampenda rais, lakini viongozi wa upinzani waki attract large crowd kwenye mikutano yao, serikali inatishika, inaogopa, inaingiwa na hofu, inaanza kusema kwamba zile picha ni za AI. Waelekezi wangu wananiambia kwamba rais amepanga mkutano Kisumu hii wiki au wiki ijayo, Baada ya kuona Sifuna ameattract wananchi wengi sana katika mkutano wake ambao waliweza kuandaa Kisumu. You will tell me William Ruto anapangiwa kwenda Kisumu wakati wowote kuanzia sasa baada ya Sifuna kuattract watu wengi sana kwenye mikutano yao upande wa Kisumu. But the president anapaswa kuelewa kwamba sasa hivi Wakenya wamekwisha amua, hawataweza kufuata wanasiasa eti kwa sababu wewe ni Oburu Odinga sasa tutakufuata. Wananchi wanataka maendeleo, wananchi wanataka kazi, wananchi wanataka upungufu wa gharama ya maisha, wananchi wanataka kupunguzwa kwa ushuru, na sio kuweza kuambia eti kwa sababu wewe Oburu ni ndugu yake Raila Odinga tutakufuata. Hapana, the ground has shifted. Unaweza ukaambia nini serikali, mpenzi mtazamaji? Mimi ninamalizia kuwaambia kwamba the government is in denial, hawaamini kabisa kwamba ground imeenda.